Ni hayo makuu ambayo nimeyazungumza. Asanteni, naona wameshafika.
Haya, naona sasa tutakuwa na igizo hapa. Maigizo mengi yanakuwa ni
Vipi rafiki, mbona kama kinyonge?
Safi.
Ah, ndio maisha unayochagua.
Hapana.
Dai, unajua si vijana wadogo sana, si unajua hiyo?
Ndio.
Ila mimi nilikuwa na wazo tumrudie Mungu, si vijana wadogo kwanza.
Hapana, achana na mimi wewe. Mimi siwezi kumrudia Mungu wewe. Wewe usifuatilie maisha yangu. Mimi siwezi kumrudia Mungu saa hizi.
Ila najua tu ipo siku utakuja kumrudia Mungu.
Haiwezekani, mimi siwezi kumrudia Mungu.
Sawa.
Ah, saa hizi maisha magumu. Ah, bwana nimrudie Mungu maana kazi sina, sijasoma. Ah, ngoja nimrudie Mungu.
Ah, rafiki, mbona umebadilika sana?
Nimebadilika sana rafiki.
Ah, nini kilichokubadilisha?
Nimeamua kumrudia Mungu.
Ah, nilijua tu rafiki. Da, si unajua hiyo?
Ndio.
Nilijua tu. Ndio anasema Mungu waache waja wake.
Ah, ndio.
Kama umrudia Mungu, kesho tunaenda kwa mchungaji.
Sawa. Au twende saa hizi Ndio.
Twende hata saa hizi tukapate toba kwa mchungaji.
Maana ndio, twende saa hizi kwa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, amina. Mbona kama sura ngeni katika kuiona katika nyumbani mwa Bwana?
Nimekutana rafiki yangu njiani amenishauri, mara ya kwanza alinishauri tumrudie Mungu. Mimi nikasema haiwezekani, nimeona maisha magumu, naamua kumrudia Mungu.
Kweli kwa Mungu unaweza, kwa Mungu unapata utajiri.
Ndio kabisa.
Kwa Mungu unapata utajiri. Tajiri wa kwanza ni mtu ambaye anamtumikia Mungu.
Sawa sawa.
Umefanya vizuri sana. Mungu anasema atakulipa mara tatu unavyomsaidia mwenzako ambaye yeye amechoka na maisha.
Sawa. Nimeamua nimsaidie yule rafiki yangu kabisa. Nikaona anaelekea pabani, nimeona bwana nimsaidie.
Sawa, utaongoza sala ya toba. Sawa. Utakuwa unanifuatisha jinsi ninavyosema, lengo uyatii yale maneno ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Mungu.
Bwana Mungu.
Bwana Mungu.
Bwana Mungu.
Naomba uwalinde watoto wako.
Naomba
ulinde
Bwana Mungu.
Bwana Mungu.
Naomba uwalinde watoto wako.
Naomba utulinde sisi.
Maana tumepita njia tofauti tofauti.
Maana tumepita njia tofauti tofauti.
Maana tumekutana na vikwazo.
Maana tumekutana na vikwazo.
Lakini tumeona wema wako na utu wako katika kukutumikia.
wema wako na utu wako Katika kutumikia Tumekurudia.
tumekurudia. Tunaomba rehema yako.
Tunaomba rehema yako.
Amen.
Amen.
Mkalitangaza neno la Mungu.
Odi mpendwa.
Ah, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ah, nikuja kukupata twende kanisani.
Mbona tuchukue sadaka hapa? Twende
Haina shida, haina shida. Chukua.
Twende kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amina sana. Leo ni siku ya Bwana ya 10. Neno la Mungu linasema, kijana usimwache Mungu wako ambaye amekuleta duniani ukatumikie, na kijana ni nguvu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ukienda nyumbani ukatafakari hilo neno na ujue jinsi kijana unavyotumika katika kazi ya Bwana. Nendeni kwa amani ya Bwana.
Rafiki vipi?
Ah, mimi sio rafiki yako.
Ah, shida nini?
Ah, nimeona wewe mwenzangu na familia nzuri. Ah, bora nimeamua kurudia bangi na mzee.
Unajua Mungu anasema hawezi kuacha waja wake, ila najua kwa Mungu inawezekana.
Haiwezekani, maana una familia nzuri, una watoto, unajua mimi sina chochote.
Ila najua ipo siku utarudi kwa Mungu.
You know? Hapana.
Yote haya mateso ya shetani.
Ah, haiwezekani, you know?
Sawa.
Kwanza najua kabisa kabla hujaja kwangu hapa kuniona ulikuwa na rafiki yako.
Ndio.
Huyo rafiki yako alikudanganya kwamba uokoke, ukimfata Yesu utapata utajiri, ukimpata Yesu utapata kila kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini huyo kijana amekudanganya.
Ndio.
Alikuja kwangu usiku hapa jana, alikuja kwangu na yupo tayari kwa wazazi wake, kisa apate utajiri. Utajiri umepata kijana, utajiri umepata. Nakwambia kweli, hapa duniani hakuna Mungu, hapa duniani hakuna Mungu. Mimi ndo Mungu kijana, nakwambia kabisa, utapata kila kitu, utapata kila kitu. Sasa basi, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, unaenda kuwa tajiri, unaenda kuwa tajiri.
Ndio.
Kaa chini, usiogope. Utajiri unataka utaki.
Nataka mganga.
Sasa basi, ikifika saa 7 usiku tukutane mahali hapa, upate utajiri, upate utajiri. Utakuwa na nyota, utakuwa na nyota, utakuwa na mali. Bado ni kijana mdogo, una nguvu ya kuitumikia. Mizimu inakuhitaji, sio Mungu tena. Ondoka, ondoka.
Mbona kama nani, yaani unajua una mawazo mengi.
Mimi sina mawazo.
Nini?
Nimeamua kumrudia Yesu.
Nilijua tu Mungu aache waja wake. Nilijua ipo siku unajua kumjia Yesu.
Nimeamua kumrudia Yesu.
Sio rafiki.
Yesu go.
Unajua usiku wa jana nimeota ndoto kwa rafiki yangu mpendwa kabisa aenda kwa mganga.
Mimi.
Hapo sielewi hiyo ndoto ya kweli au ya uongo.
Mimi siwezi kufanyia hivyo. Mimi siwezi kufanyia rafiki yangu, mimi siwezi kufanyia hivyo.
Ila najua Mungu anatuongoza.
Ndio.
Kwa kuwa umerudi kwa umemrudia Mungu haina shida.
Dawa itatokeza sura ya huyo kijana anayejifanya kwamba anamjua Mungu, wakati huo Mungu ndo mimi. Nitahesabu mpaka 3, utaenda kuchoma kwenye maji.
Usingizi hamna kabisa.
1, 2.
Mganga, mbona kama sura yangu mganga?
Haiwezekani, nahisi yule kijana maana ana wokovu ndani yake. Huenda atakuwa anafanya maombi usiku huu ili mambo yetu asiendelee. Basi inawezekana mimi hawezi kanishinda chochote, nitabadilisha dawa hapa.
Itawezekana mganga?
Huyu kijana tutamnasa. Sasa basi nimeshafanya mambo. Ngoja kwanza, naiona sura yule kijana. Naiona hamna chochote, nimeshamzima nguvu. Sasa basi, upo huru, unaweza ukachoma na tukamaliza huyo kijana.
Kweli mganga nimeiona. Ngoja nitoke kwanza nje maana hata usingizi hauji.
Nahesabu hadi 3. 1, 2, 3, unaweza ukachoma.
Mbona siwezi kuchoma mganga?
Choma.
Siwezi kuchoma mganga.
Nahisi kuna kitu, huenda huyu kijana atakuwa kuna kitu kipo ndani yake.
Mbona sichomi sasa?
Vipi mnafanya katika uwanjani wangu? Rafiki umeelekea huko?
Rafiki.
Umesema umemfuata Yesu, sasa hivi unakuja kwa hapa.
Tamaa ya pesa, unajua rafiki yangu nisamehe. Naomba nisamehe sana rafiki yangu maana tamaa ya pesa.
Samehe.
Nisamehe sana.
Na huyu nani huyu?
Huyu.
Naomba kwanza nijieleze. Naomba nisamehe kijana. Huyu kijana alinifuata nyumbani kwangu na hapa kijijini ni mgeni, akasema kuna kijana mwenzake amemshauri ya kwamba muokoke, kwa Yesu kuna utajiri, kwa Yesu kuna kila kitu, lakini ameona ya kwamba apate mafanikio. Na mimi nikamdanganya huyo kijana, nikasema utajiri uliopata wewe mimi ndo niliokuwezesha, mimi ndo niliokutoka mle ndani. Hawajapata chochote, wanatoka tu ndani wanaenda kupigana, na sisi ndo tuwaga tunaharibu hizo kazi. Lakini nimeona ya kwamba nikija kwa Yesu nitasaidiwa sana, nitambali kumpokea Yesu, atanisaidia katika maisha yangu na watoto wangu watatu. Nitafundisha maisha ya Kikristo, nitaelekeza kila anachotaka kufanya. Naomba niombe msamaha wenzangu, Kama nimewakosea, lakini nakubali na ndugu zangu tumfuate Yesu Kristo. Mchungaji, naomba nisamehe, nimekosea sana, naomba nisamehe.
Kuna zaburi ya moto ambayo unaweza ukatembea nayo mwanadamu, Zaburi ya 35 mstari wa kwanza inasema hivi: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Mungu ukatete na huyu kijana wanaoteta nao, ukapigane nao wanaopigana nao, hata kama amelisishwa kwa rehema yako na kufufua wako Bwana, huyu akaache. Alilisishwa ikarudi ikachomwe, akarudi akaugeukia wewe Bwana. E Mungu, wasaidie hata wazazi wake, kama waliamua kumlisisha wakaona ndi njia ya kupata utajiri, ikaondoke katika rehema yako, ikaondoke katika ufalme wako. E Bwana, namkabidhi katika maisha yako, namkabidhi katika maisha ya kilokole, namkabidhi katika maisha ya kiutukufu, namkabidhi katika maisha ya Yesu Kristo. Zidi kuomba na kuamini. Amen. Mungu amekulinda, Mungu amekubariki. Leo hii ni mara ya tatu kwako. Unaniletea, wanakuambia unaniletea igizo jipya. Amin.